Tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe. Leo tuko katika somo la jiografia na tunajifunza kuhusu kimbunga ambacho kimeshuhudiwa katika taifa jirani. Wengi waliingiwa na wasiwasi kwamba huenda Kenya ikaathirika. Tumeelezwa kwamba hatupo kwenye hatari, japo kuna athari ambazo zinaweza kushuhudiwa zinazoweza kuwa na manufaa au zenye zinaweza kusababisha hasara. Na bado tunaendelea na somo letu, tuko naye Daktari Richard Muita ambaye ni naibu mkurugenzi wa shirika la utabiri wa hali ya anga humu nchini. Kwa hivyo tunaposema ni kwamba kimbunga huwa kina msimu.
Naam, naam. Vibunga katika maeneo ya Afrika Mashariki na mkanda ambao upo tuseme kama tuseme kusini na mashariki, mkanda ambao uko tuseme nukta 10 kaskazini na pia nukta 10 kusini mwa equator. Ni maeneo ambayo tunaweza tukasema vibunga vinaelea kuanzia mwezi wa 11 kila mwaka hadi mwakani mwezi wa 4 mwaka unaofuata. Kwa ina maana kwamba hata msururu wa vibunga ambao tumekuwa tukiushuhudia sasa upo katika muda ule ambao tumeanza kuona hali ya vibunga kuanzia hata mwaka Januari, ila mara kwa mara kama idara ama shirika la utabiri wa hali ya hewa tuna ripoti vibunga ambavyo tu kidogo tunaona kwamba huenda vikaathiri hali na maisha ya Wakenya, ila vibunga ambavyo tunaona kwamba havina athari yoyote kwa kweli hatushughuliki kuambia Wakenya kwa sababu haina haja ya kufanya hivyo.
No, ndio sababu kumekuwa na kimya sasa, kwa sababu watu wanakuwa wakiuliza, sisi si pia tuna bahari na tunatumia bahari sawa na Tanzania, mbona hamtuambii kitu?
Naam. Na Tanzania ndiyo kweli kweli.
Ni kwamba mliona hakutakuwa na athari zozote. Na ulikuwa ukitaja kitu kuhusu mvua na athari za kimbunga kwa mvua.
Naam. Naam.
Kenya inashuhudia mvua sasa hivi.
Naam.
Je, kimbunga ambacho kimetatiza ama kimeshuhudiwa taifa la Tanzania na Msumbiji kitakuwa na athari zozote katika mvua ambazo tunashuhudia nchini?
Naam. Naam. Mvua tunayoshuhudia sasa tuseme ni katika baadhi ya mvua ambayo tulibashiri katika msimu huu wa masika, na kwa hiyo tunaona kwamba japo tunaelekea katika mwisho wa msimu, tunaona kwamba viashiria ni vile vya msimu, ila pia tunaweza tukasema kwamba kibunga hiki ambacho ni Kenneth kwa njia moja ama nyingine pia kimechangia katika ule kuwepo kwa mvua katika baadhi ya maeneo nchini kwa sababu ya sehemu ambapo kile kibunga kipo. Kuna kitu ambacho tunaita pressure gradient katika ile hali ya kanianeo, na ambayo inasababisha kwamba huenda kibunga kikiwa katika sehemu fulani katika bahari Hindi kinaweza kikachangia ule mvuto wa ule mraba ambao unaleta mvua katika nchi na ambao unaenda sawia na masika na ule mwendo wa jua ambalo linazunguka dunia mara mbili ama mara tatu katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo kwa kweli ndiyo, kwa njia moja ama nyingine kinaweza kuwa kimechangia pia katika hali ya mvua ambayo tunaishuhudia kwa sasa.
Ikawa nyingi au ikaleta hasara, ikaleta madhara?
Kwa sasa tuseme kwamba ni ile hali ya kawaida, ila katika ripoti tulizopokea katika siku za hivi karibuni kwamba kuna maeneo ambayo yamepokea mvua ambayo ni nyingi zaidi ya ile ambayo unaweza ukatarajia katika siku moja. Kama kuna maeneo ya Nyeri ambayo ilishuhudia karibia na milimita 100 kwa siku moja, na baadhi ya sehemu zingine milimita 20, 40 na vinginevyo. Ila viwango hivi vimo katika ile tuseme ile ramani tu ambayo ni ya kawaida katika msimu huu, na bado tunaendelea kutathmini hali inavyoendelea ama inavyoibuka, na tutaendelea kuwajuza Wakenya kama hali inavyokuja.
Na bila shaka pia tutakuwa tukiwatangazia ripoti zote ambazo zinatolewa kuhusu mvua ambazo zinanyesha nchini, na kwa sababu tuna watazamaji kutoka kila pembe ya dunia, najua kuna watazamaji wetu wa Tanzania ambao wanatazama kila wakati. Je, tunaweza kusema kwamba bado kuna hatari nchini Tanzania?
Kwa kweli ndiyo tuseme kwamba kile kimbunga Kenneth tunaona kwamba kimepiga Mtwara na pia kimeendelea kusababisha hali ambayo si nzuri sana kule Msumbiji. Naweza sema kwamba bado wako katika hali ya hatari, ila ni vyema wale ambao ni watabiri katika shirika la utabiri wa hali ya hewa kule Tanzania kuendelea kutathmini hali ile na kutoa tahadhari ambazo zinafaa kwa wakaaji ambao ni wa Mtwara na labda baadhi ya maeneo mengine ya mwambao wa pwani Tanzania ambao huenda wakaathirika. Kwa sasa hivi huenda athari ambayo inaweza ikaendelea kuonekana ni ya hali ya mvua kwa sababu ya ule mvuto labda unaoandamana, vile viashiria vingine vikijumulishwa pamoja na athari ya kimbunga Kenneth, huenda ikaendelea kusababisha hali ya mvua katika maeneo fulani ya Tanzania. Ila kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba wale wanaoweza pata zile tathmini na tuseme ile hali kamili ni wale wanaotabiri kule Tanzania.
Na kuna mmoja hapa anasema ni Sir Derrick Ohato, anauliza je, kimbunga kinaweza kudhibitiwa ili kisilete madhara mengi? Kuna vile ambavyo kimbunga kinaweza kudhibitiwa?
Kwa kweli hilo ni swali nzuri, lakini unajua kibunga kama nilivyoanzia pale tanzia ni kwamba kibunga ni dhoruba ambayo ni kali inayoibuka kule baharini, pia unaweza ukaita tufani. Na hii ni hali ya asili ambayo kwa uwezo wetu sisi kama binadamu hatuwezi tukaidhibiti ili isitendeke, isiibuke ama isilete ile athari. Ila kile tunazoweza kufanya sisi kama binadamu ni katika ile mikakati ambayo tunaweza tukaweka, kwa mfano ya kuripoti kwamba kibunga kimeibuka sehemu hii, labda iwapo kitalete madhara katika maeneo haya ama mengine, watu wahame, ama labda tuweke katika ile mipango mingine ambayo inaweza ikasababisha katika kuokoa mali na maisha.
Vile ambavyo tumeona kule Tanzania Mtwara wakielezwa waondoke kutoka wale wanaoishi karibu na bahari.
Ndiyo. Naam.
Lakini pia wale wanaotazama pia tuna wavuvi, tuna watalii, tuna wafanyabiashara, tuna wanaotumia bahari katika safari kutoka eneo moja hadi jingine.
Naam.
Je, wao nao pia wako kwenye hatari yoyote au unaweza kuwaarifu nini, kuwashauri nini?
Ndiyo, kwa kweli tunatoa tahadhari zetu kupitia kwa huduma zetu za utabiri wa hali ya hewa katika maeneo ya mwambao wa pwani, na bila shaka tunapeana pia zile bashiri zetu katika kuelezea hali ya bahari ilivyo, hususan masuala ya upepo, masuala ya mawimbi, pia hata iwapo vibunga vimeibuka katika bahari yetu. Na pia tunawatahadhari pia na wavuvi wetu ambao kula na lala yao inatoka katika ile kazi ya uvuvi. Kwa hiyo niseme kwamba huwa tunawapa zile ripoti zetu na tahadhari iwapo tunaona kwamba pepo zina mwelekeo fulani na ambao huenda ukahatarisha ile hali ama ile kazi ya uvuvi baharini, basi tunawaambia kwamba wasiyakaribie maeneo yale ambayo yana hatari zaidi.
Lakini sasa hivi hakuna hatari yoyote ambayo huenda ikawakumba baharini.
Bado tunaendelea kutathmini na kuwapa ripoti kamili, tunawapa mwendo wa pepo, na pia baadhi ya wavuvi wetu pia wana historia, wanaelewa kwamba iwepo upepo unafuma kuanzia labda kaskazini ukielekea kusini ama mashariki ukielekea magharibi, na labda unaenda kwa kazi ya mwendo huu, kuna hatari fulani. Kwa hivyo wakijumulisha hayo na zile bashiri ama ripoti tunazowapa sisi, kwa hivyo huwa wana ule mwelekezo ambao ni mwema wa kuweza kujihadhari na hatari kama zile.
Lakini sasa hivi kufikia sasa sidhani kuna ripoti zozote ambazo zimetolewa kama onyo.
Tumekuwa tukiwapa ripoti kwa kweli, hata tahadhari ambazo zimekuwepo pia tunawapa ili kuhakikisha kwamba tunalinda maisha yao, usalama wao, ili hata wanapofanya shughuli yao uvuvi wasije wakaingia kwenye hatari bila kujua.
Oh, wow, moja kwa moja.
Naam.
Na tunapozungumza kuhusu hili la tahadhari, kuna watalii, nyakati nyingi tunapenda kwenda kubarizi kule katika fukwe za bahari.
Ndiyo. Naam.
Sisi tunaopenda kwenda kule au watalii ambao wana nia kuja humo nchini, unaweza kuwaeleza kwamba, kuwahakikishia kwamba hali ni salama.
Kwa kweli ndio tuseme kwamba tunaendelea kuibua tuseme bashiri zetu, ripoti zetu za kila siku, na bila shaka hata watalii na pia wadau mbalimbali, hata watumiaji wa huduma zetu za utabiri wa hali ya hewa wakijumlishwa pamoja na wavuvi ambao tumewazungumzia sasa hivi, tunaendelea kwa ukaribu sana kuwapa ripoti zetu kama zinavyojiri. Kwa hivyo hata ukiwa mtalii na labda umeabiri ndege tokea Europa, umekuja Afrika, umekuja Kenya, umeshuka Mombasa, Malindi na pengine, zile ripoti huwa tayari wanazipokea na zinawasaidia katika kuwaelekeza katika mipango yao ya kutembelea nchi yetu na kuweza kuwa katika hali salama bila kuhatarisha maisha yao ama shughuli zao.
Na tunapofunga kuna swali niliuliza awali kwamba vimbunga hushuhudiwa tu baharini au kuna maziwa na mito ambayo pia yanakumbwa na vimbunga.
Naam.
Na kimbunga pia ni sawa na kile ule upepo mkali ambao huwa tunaushuhudia katika sehemu mbalimbali nchini, tunaona vitu vinabebwa kila mahali.
Naam. Naam.
Kuna utofauti wowote tunapofunga?
Tuseme kibunga, nianze na hili swali la mwisho kwamba kibunga, iwapo kile kibunga kinachoshuhudiwa baharini Kama ni sawa kwamba na huu mfumo ambao tunauona kwenye ardhi, mara tunaona kwamba unafuruga upepo, unafuruga makaratasi, unabeba hivi, ukisunguka ukiwa na tahamaki si haba. Kwa kweli tukifuatilia kisayansi ndiyo kuna usawa, ila katika ile hali ya kinachoibua ule mfumo, kile kibunga tukiite kibunga kidogo kwa kukosa ile tuseme msamiati ambao tunaweza tukautumia ardhini, ila kile kibunga kidogo tuseme kinasababishwa na hali tofauti sana. Ni hali tu ya kubadilika kwa hali ya joto katika ardhi na ile inasababisha kile kinaibuka. Ila katika bahari kama nilivyosema, kuna zile viashiria ambavyo lazima viwepo katika bahari ili kibunga kiweze kikaumbika, alafu hatimaye kikaendelea kukua na kuendelea kuleta ile athari yake.
Maziwa na mito.
Katika maziwa na mito ni nadra sana, ila naweza nikakupa mfano kwamba kuna kibunga ambacho sikumbuki vizuri ni mwaka upi, ila hiki kibunga kilianza Bahari Hindi, alafu kikaingia katika ile ghuba ya Msumbiji, alafu hatimaye kikaingia Msumbiji na hata maeneo ya Zimbabwe.
Naam.
Na tunakumbukia sana kwamba wakati huo kuna wengi ambao waliathiriwa. Nakumbuka picha iliyokuja kwenye BBC kwamba kuna yule mwanamke ambaye alikuwa ni kana kwamba anapata mtoto akiwa juu ya mti. Kwa hivyo kilikuwa kimefuata ule mto Zambezi, kwa sababu nguvu ya kibunga ipo katika ule unyefu na uwepo wa maji. Kwa hivyo kile kilikuwa na nguvu sana, kilienda hadi katokomea kwenye ile guba ya kuingia kwenye Msumbiji na hatimaye kikafuata mto Zambezi. Kwa hivyo kuna uwezekano iwapo kuna maji, kile kibunga kinaweza kikaendelea kuenea hadi kitakapotokomea kwenye nchi ama nchi kavu.
Naam. Ungekuwa mwalimu wangu wa jiografia, ningekuwa saa hii katika kiwango nafanya mambo ambayo unayafanya.
Naweza nikakupa mafunzo kwenye.
Ningekuwa nimepita sana.
Naam.
Shukrani sana. Hapa kwenye jukwaa la KTN huwa hatuelezi watu tu kuhusu habari, bali pia tunaelimisha kuhusu mambo ambayo huenda yanatuathiri humo nchini. Nadhani umekuwa mgeni ambaye ametuelimisha sana, na tunasema asante sana kwa muda wako kuja katika studio zetu kutuelimisha.
Karibu sana.
Mtazamaji, natumai pia umejielimisha kuhusu kimbunga ambacho kimeshuhudiwa sasa hivi, na tumepata hakikisho kwamba hatuko kwenye hatari kutokana na mahali ambapo tunaketi kwenye equator. Leo nimejifunza hayo. Shukrani sana kwa kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Tukutane kesho Mungu akitujalia, lakini muda usio mrefu nitakuwa nikikuletea taarifa za KTN leo, na kusihi usiende mbali.